Usiku wa Alhamisi Agosti 19 mwaka huu, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ilisambaa video clip inayoonyesha watu wanaodaiwa kuwa ni wafanyakazi wa TANESCO wakikatakata mazao ya mkulima wa Tinde anayedaiwa kulima kwenye njia ya umeme. Kwa mujibu wa mmiliki wa shamba hilo ambalo lilifyekwa mazao yake, Hemedi Rashid, amesema aliamua kulima mazao hayo yakiwemo mahindi, nyanya, mboga mboga na matikiti kufuatia kile alichokisema ni tamko la aliyekuwa rais wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli kuruhusu wananchi walime mazao katika eneo hilo alipopita Tinde akitokea Chato Januari 29 mwaka huu, baada ya mmoja ya wananchi kutoa kero ya kuharibiwa mazao yao na TANESCO kila wanapolima. Sasa hatimaye shirika la umeme Tanzania TANESCO limesema litafanyia uchunguzi suala la tukio la wafanyakazi wake kufyeka mazao katika shamba la mkulima wa Tinde wilaya ya Shinyanga kwa kile kinachodaiwa kuwa amelima katika njia ya umeme ili kubaini iwapo kilimo hicho kimefanyika kwa kuzingatia umbali salama. Taarifa hiyo ya TANESCO makao makuu imesema kuwa TANESCO inaendelea kutoa rai kwa wananchi kutofanya shughuli za kibinadamu au kiuchumi karibu na miundombinu ya umeme na kwamba wananchi wanatakiwa kuzingatia umbali salama kutoka katika miundombinu ya umeme. Aidha, taarifa hiyo imeainisha umbali salama unaohitajika kutoka umeme wa msongo wa kilovoti 220, umbali unaotakiwa ni mita 60, mita 30 kutoka katikati ya nguzo kuelekea kushoto na mita 30 kuelekea kulia. Kwa umeme wa msongo wa kilovolt 132, umbali unaotakiwa ni mita 40, mita 20 kutoka katikati ya nguzo kuelekea kushoto na mita 20 kutoka katika nguzo kuelekea kulia. Umbali huu umewekwa kitaalamu kwa ajili ya usalama wa raia pamoja na mali zao, lakini pia usalama wa miundombinu ya umeme ambayo serikali inatumia fedha nyingi kuwekeza. Na hiyo ndio taarifa ambayo imetolewa na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kwa update zaidi endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV Online, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mtu mahiri anayesema maajabu ambayo hayawezi kulinganishwa katika nyakati hizi maalum. Katika nguvu za Mungu anayetunza siri za ardhi kutoka nchi hata nchi. Tanzania, sasa ni muda wenu kutazama mubashara.
To show you that Jesus is Lord over Hollywood. Best production design, the movie The Shape of Water.
The Shape of Water.
Huyu ni Nabii Elvis Mbonye.
The Holy Ghost is saying, set them apart, sanctify them, separate them. You understand this? It says your life should be a life that is sanctified, that is set apart, that is separated from the rest of the experiences out there in the world.
Huyu ni Nabii Elvis Mbonye, nabii aliyethibitishwa na nguvu za Mungu, anayefanya ishara na utimilifu wa unabii wa ulimwengu ambao umebadilisha nchi na nchi kwa nguvu za unabii. Kila Jumapili, Nabii Elvis Mbonye saa 10:30 jioni kupitia TV ya East Africa, kupitia tovuti ambayo ni prophetelvis.com/live.